Ikiwa leo kanisa jimboni Tanga linaanzisha rasmi na kusimikwa rasmi paroko wa kanisa la Mtakatifu Somo Maximilian Kolbe ambaye ni somo wa sasa. Mtakatifu Antonio wa Padua ni somo wa jimbo kanisa kuu. Kwa hiyo ilibidi tubadilishe somo huyo. Sio nia ya kuwagombanisha masomo hawa, bali kuwapatanisha katika maana hiyo. Tunamsimika padre wetu James Kabosa na tutafungua nyumba ya mapadre. Tumekwisha bariki altare. Altare limebarikiwa, na bado kuna taratibu nyingine zitafanyika baadaye. Lakini kikubwa ni kwamba tunawashukuru nyote kwa kujitoa kwenu wana Mkata tangu mwanzo mlipokuwa Kigango, mkishirikiana kwa hali na mali na baba mapadre waliopita Kabuku, na hasa Padre Gervas Tailo ndugu yangu yuko hapa akisaidiana na padre msaidizi wa Kabuku, wameweza kuzaa matunda chini ya mkuu wa kanda ya Kandeni Padre Joseph Sekija, na kwa kukubaliana nanyi mmefanya Mkata kuwa parokia. Niwapongeze hao niliowataja. Kumbe sasa tunamsimika rasmi Padre James Kabosa kwa kusali kukiri imani yetu mbele yetu sote. Karibu Padre.
Mimi Padre James Elias Kabosa nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Makofi na vigelegele. Sasa atakabidhiwa ufunguo wa lango kuu la kanisa kuonyesha kwamba mahali pa Mungu yeye ndiyo mlinzi wa kanisa hilo na tabernakulo yake.
Baba Kabosa, na kukabidhi ufunguo wa kanisa la Mkata Mtakatifu Maximilian Kolbe. Funguo kazi yake ni kufunga na kufungua, lakini usiwafungie nje Wakristo wako, ili waende kusali pamoja nawe Na ukigundua kwamba mmoja umefunga akiwa nje, basi fungua umkaribishe. Lakini kikubwa kwa ufunguo huu unashirikiana pia na viongozi wako utakaowakabidhi, bali sakramenti isije ikapotea. Karibu. Kwa nafasi hii pia niwapongeze wale ambao leo watafunga ndoa. Idadi ya wafunga ndoa wako 20, kama nilivyosikia ni kweli. Ni pea 20. Yaani wako 20 kwa maana kwamba si mke na mume bali ni kitu kimoja. Hongereni sana kwa nia yenu thabiti. Na wale ambao bado hawajafikiria basi wiki ijayo waonane na paroko ili nao wafunge ndoa.